Pale nyumbani tunakuuliza, unadhani ziara hizi za katika mataifa ya kigeni huwa na manufaa yoyote? Na unadhani haya mataifa ya kigeni huwa yana ushawishi wowote kwenye matokeo ya uchaguzi? Na endapo wana ushawishi, ni ushawishi wa aina gani? Endelea kututumia kauli hizo toka tukizijadili. Profesa, umesikia wakazi wa Jacaranda wanasema kule pesa zinapatikana sana, msaada unatolewa, lakini matumizi yanakuwa ni mabaya. Nyinyi mmekuwa mkipokea wageni mkiwa kule Marekani, wale ambao wako Uingereza, hasa kwa mtazamo wako, ziara hizi huwa zina manufaa yote ama wakija kule huwa wanakuja kufanya nini?
Nafikiria dada mwenyekiti, ziara hizi zina manufaa nyingi kwa vitengo vitatu vikuu. Cha kwanza ni kitengo cha kisiasa, cha pili ni kitengo cha kidiplomasia na pia cha tatu ni kitengo cha uchumi. Tusisahau ya kwamba kwa mfano naibu rais alikuja hapa Washington DC, akaja pia hapa mji wa New York. Dhamira yake haswa ni kujaribu kuongea na wadau wa serikali hapa, vigogo wa kisiasa, ili akiweza kushinda uchaguzi ujao, serikali yake iweze kuwa na urafiki wa karibu na ushirikiano wa karibu kwa misingi ya kisiasa, misingi ya kiuchumi na misingi ya kidiplomasia. Na pia kumalizia kwamba kwa mfano hapa New York tunajua kwamba Umoja wa Mataifa unao makao makuu yake hapa. Kwa hivyo Raila Odinga pia William Ruto ni muhimu sana waweze kufanya kutafakari na wadau hawa na wakuu wa Umoja wa Mataifa ili Kenya iweze na Afrika iweze kupewa kipaumbele kwa miundombinu ya kusaidia mataifa yanayoendelea. Kule Nairobi kuna UNEP na kuna vitengo vingi tu vya kidiplomasia. Kwa hivyo ni muhimu kwao kuja hapa ng'ambo kuweza kuleta misingi ya kidiplomasia karibu na ya kisiasa na pia ya kiuchumi.
Hivyo hasa tukitumia mfano wa ziara ya naibu rais katika nchi, katika taifa la alipozuru Marekani, mliona faida zozote kama wakazi, kama wapiga kura wanaopiga kura kutoka maeneo hayo, mliona faida zozote? Utangamano ulikuwa, mazungumzo yalikuwa vipi?
Mazungumzo yalikuwa ya kina. Alikuja DC, Washington DC. Tusahau ya kwamba Washington DC ni makao makuu ya serikali ya Marekani. Kwa hivyo hapo ndipo mashauriano makubwa ya kimataifa yanafanyika. Hata kama uchaguzi bado waja mwezi wa Agosti, Ruto anataka kujiongezea umaarufu ili ieleweke hapa bayana ya kwamba yeye ni fahali mkubwa kwa hiki kinyang'anyiro cha uchaguzi. Pia tusahau ya kwamba aliongea hapa Marekani kule Brookings Institute, na hiki ni kituo kikuu cha wadadisi wa masuala ya kidiplomasia, ya kisiasa na kiuchumi. Kwa hivyo Ruto kuja hapa kuongea pale Brookings Institute, anaweza kuja kuongea na wanasiasa, wasomi na wadau wakuu hapa Marekani. Na pia tusahau ya kwamba Ruto aliweza kuungana pia na wanadiaspora, wafuasi wake hapa kwa hapa New York, pale Washington DC, na pia kuhakikisha kwamba mchango wa wanadiaspora pia unapewa kipaumbele kwa serikali yake atakaposhinda pia, na pia Raila pia akishinda, nafikiria pia atazuri hapa Marekani na pia kule Ulaya.
Nitarudi kwako Profesa muda usio kwa mrefu. Hiyo unapoangalia wale waniaji wanapozuru mataifa haya ya magharibi, kwanza kabisa tuanze kwa kuangalia walivyojiandaa. Wamejiandaa kwa ziara hizi au wanaenda tu iwe kwamba fulani alienda na mimi naenda? Huwa haswa malengo wanaposafiri huwa ni yepi?
Asante sana Zubeida. Kuna mambo mawili ambayo ningependa tuangalie. Jambo la kwanza ni umri wa mwanasiasa. Ukiangalia wanasiasa ambao wanapenda siasa ya kitambo, hawapendi hizi ziara za nchi za ng'ambo. Kama sasa ukiangalia aliyekuwa Prime Minister, siasa yake ni kuunganisha Wakenya na mambo ya kusafiri nchi za nje kujaribu kutafuta umaarufu fulani, si siasa yake hiyo. Lakini wanasiasa wa sasa kuna ile hali tunaita modern politics. Kama ng'ambo pengine Marekani pale, Kama unataka kuwania urais lazima ukuwe na huo uzoefu wa mambo ya kigeni, foreign what, international relations. Ndio maana wakati Obama alikuwa anatafuta uongozi wa Marekani ilibidi asafiri akaenda Urusi, Ukraine, akatembea. Kisha aliporudi Washington kuulizwa uko na uzoefu gani katika mambo ya uhusiano wa kigeni, akasema nimezuru nchi fulani fulani na naelewa. Ukiangalia wanasiasa wa sasa, kama sasa naibu wa rais anaelewa kwamba lazima asafiri kule ndipo aweze kuwa na nini uzoefu wa mambo kama hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kama unaelewa lazima ujipange. Naibu wa rais alijipanga ndipo akazuru Marekani, kisha akaenda wapi? Uingereza, London. So, kwa hivyo kuna hali ya kujipanga na unapozuru kama tuseme Washington DC, kuna yale maswali unatarajia uulizwe. Kwa hivyo lazima ufanye utafiti fulani. Ukifika pale wakikuuliza mambo pengine ya umuhimu wa nchi yako katika pengine bara Afrika utajibu. Kama ni uchumi lazima ujibu, lazima ujiandae.
Unajua, nimeuliza hilo swali kwa sababu wengi wanapotafsiri sasa hivi wanasema kinara wa ODM Raila Odinga amezuru Uingereza kwa sababu anajaribu kuiga Ruto, kwa sababu yeye ndiye alitangulia kusafiri kufanya ziara hizi, kisha yeye sasa ni kama anaiga, ni kama wanashindana. Kwa hivyo hakuna ukweli kwa hayo.
Kuna ukweli fulani, sababu ukiangalia wakati naibu wa rais alizuru Marekani na Uingereza, kulikuwa na kama mimi na kazi yangu ni kufanya utafiti, kuangalia mambo ya vile yanaendelea kwa mtandao. Kulikuwa na ile hali ya uoga fulani kwa wafuasi wa aliyekuwa ambaye ni kinara wa ODM, aliyekuwa prime minister. Walikuwa wanaogopa kwamba pengine naibu wa rais amesonga mbele kidogo katika kujaribu kutengeneza daraja kwenda nchi za nje namna hiyo. Kwa hivyo kidogo ni kama kana kwamba anajaribu kuiga ili kuzuia huo msukumo ambao unatoka kwa upande wa nini wa naibu wa rais. Lakini pia kuna ile hali ya kuna njia mbili ukiangalia mambo ya kuzuru Marekani na pengine Uingereza tunapokaribia uchaguzi. Kwanza kuna ile unajituma, na ya pili ni ile unaalikwa, kwamba pengine tuseme Marekani wanakuita na Uingereza wanakuita. Hii ya kujituma kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba unaenda kufundraise, kutafuta pesa ya campaign.
Naam.
Ya pili ni kwenda kuhakikishia kwamba mimi pengine mmesikia mambo fulani, pengine kama naibu wa rais kulikuwa na uvumi kwamba amezuiliwa aweze akasafiri Marekani, anawaambia kwamba mimi nikishinda sina shida na nyinyi, kujaribu kuweka diplomasia ambayo ni mzuri. Serikali yangu itaendelea kudumisha ule uhusiano ambao tuko nao kati ya pengine Kenya na Marekani. Kwa hivyo kuna njia mbili, lakini mzuri zaidi ni ile pengine Marekani wanakuita, wanakwambia tunaona kampeni yako iko sawa, na pengine wako na wajasusi hapa, kuna watu wanafanya utafiti hapa, alafu wanapatia vile mambo yalivyo.
Naam.
Wanaambia kwamba huyu naibu wa rais pengine ako mbele katika nini, kura zetu za maoni, na kuna uwezekano kwamba atakuwa rais. Wanakuita wanakwambia tuko na wewe, utakapochaguliwa ukuwe rais, tuendelee kusukuma mambo vile. Tusisahau kwamba Kenya ni strategic partner kwa hii vita dhidi ya ugaidi kwa Marekani. Mara nyingi wakijaribu kuenda huko Somalia kufanya maneno, wanayapanga yote kutoka Nairobi. Kwa hivyo wanaangalia sana kuona kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye anashika uongozi wa nchi ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na wao.
Naam. No. Prof, nikirudi kwako, haswa tumeangalia katika kitangulizi kwamba kuna takriban mataifa 13 ambako kuna Wakenya waliojisajili kuwa wapiga kura, lakini tunaona kwamba haswa mvuto unakuwa ni Uingereza na Marekani. Haswa mbona wanasiasa au wawaniaji wa viti vya urais, kiti cha urais kunradhi, wanaonekana kuwa na mvuto mkubwa katika mataifa haya mawili?
Kimsingi ni masuala mawili. La kwanza ni kwamba wanadiaspora wa Kenya wamejaa kwa wingi hapa Marekani, taifa la kwanza kwa wingi wa wanadiaspora kutoka Kenya, na pia kule Uingereza ndilo dola la pili ambapo Wakenya nao wamejaa. La pili pale ni kwamba Marekani na Uingereza ni madola makuu. Ni madola makuu yana ushirikiano wa karibu wa kiuchumi na wa kisiasa na Kenya. Na pia tusisahau dada mwenyekiti, ya kwamba Marekani na Uingereza zina kura ya turufu kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni muhimu sana Kenya kuwa na uhusiano wa karibu na haya madola makubwa, ili kwa mfano kukiwa na changamoto kati ya Kenya na Somalia, au Kenya ikihitaji usaidizi tuseme kule Somalia, wanajeshi wa Kenya, au usaidizi kwenye vuguvugu au masuala ya mbadiliko wa tabia nchi, Kenya iweze kupata usaidizi kuweza kukabiliana na changamoto kama mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kimsingi ni viegezo hivyo viwili. Cha kwanza ni kwamba Wakenya Marekani na Uingereza ndipo wamejaa kwa wingi, na cha pili ni kwamba haya ni madola makubwa zaidi duniani, Uingereza na Marekani, na ni muhimu sana kuwa na ushirikiano wa karibu kati ya Kenya, Uingereza na pia Marekani.
Naam, na bila shaka tukurudi kwako Prof muda usio kwa mrefu, na vile vile tuko naye Abel hapa kwa sababu wengi pia wanafuatilia kuangalia wanakutana na nani. Anapoenda Uingereza anakutana na nani? Anapoenda Marekani anakutana na nani? Je, ni kwamba kuna watu fulani ambao wana ushawishi mkubwa na baadaye huenda viongozi hao wanaokutana nao ama taifa wanaozuru yakawa na ushawishi kwenye matokeo ya kura humo nchini? Na kusihi usiondoke.